Mkunda, mkuu wa wilaya ya Mwanga. Awali ya yote nitumie fursa hii kwanza kuwakaribisheni sana, na nitumie fursa hii pia kuwapa wananchi wenzangu wa wilaya ya Mwanga taarifa rasmi kwamba tarehe 9 mwezi huu wa tatu, siku ya Jumapili, tutakuwa na ugeni wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Atakuja kwa ajili ya kazi maalum ya kuzindua mradi mkubwa wa maji wa Mwanga Same Korogwe, lakini pia atapata fursa au tutapata fursa sisi wananchi wa Mwanga au wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kupitia wilaya yetu ya Mwanga kuongea na wananchi katika viwanja vyetu vya CD Msuya. Niseme tu ndugu zangu, kwa kweli kwa niaba ya wanamwanga wenzangu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mradi huu mkubwa kwa kweli. Mradi huu Mheshimiwa Rais mwaka 2018 Novemba alikuja kuwekea jiwe la msingi. Wakati huo ulikuwa chini hata ya asilimia 50 kwenye utekelezaji wake. Na mradi huu una historia kubwa kwa sababu umeanza kutekelezwa muda mrefu, una zaidi ya miaka 19 kwenye utekelezaji. Lakini umetekelezwa kwenye awamu tofauti tofauti za marais. Lakini kwenye awamu hii ya nne, awamu hii ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya kipindi chake cha miaka 4 ameweza kukamilisha mradi huu ambao kwa kweli una historia kubwa. Na mradi huu kwa kweli ameukamilisha sio tu kukamilisha mradi kama ilivyo miradi mingine, lakini mradi ambao unakwenda kujibu na kuleta matumaini makubwa na maendeleo makubwa kwa wananchi wa Mwanga. Kwa sababu tunafahamu wilaya ya Mwanga kabla ya ujio wa mradi huu au kabla ya kukamilika kwa mradi huu, Mwanga ulikuwa na hali ngumu sana upatikanaji wa maji. Maji upatikanaji wake ulikuwa ni chini ya asilimia 50 kwa wakazi wa mji huu wa Mwanga na vitongoji vyake vyote. Lakini pia kuto kupatikana kwa maji ya uhakika ilikuwa inasababisha Mwanga wananchi wasiweze kufanya fursa mbalimbali za kiuchumi. Tunajua maji ndiyo kichocheo kikubwa cha uwekezaji wa miradi yoyote ile. Kwa hiyo upatikanaji wa maji sasa umekwenda kutatua na kuwa chachu kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali. Nitumie nafasi hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake makubwa kwa wanamwanga. Lakini pia nimshukuru sana waziri pia kwa kazi kubwa ambayo ameifanya yeye pamoja na wataalamu wake kuhakikisha kwamba mradi huu na usimamizi mzuri ambao umeufanya kwa mkandarasi. Mradi huu umekamilika kwa asilimia 100 na ndio maana Mheshimiwa Rais anakuja kuuzindua kwa sababu ni mradi wake kwa kweli. Kuanzia kwenye kuweka jiwe la msingi, lakini mpaka leo anakuja kuzindua akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi huu umekamilika na sasa tunaendelea na usambazaji kwenye ngazi za mitaa, vitongoji, na tunataraji kwamba mradi huu utakapokamilisha zoezi la usambazaji, wananchi wa Mwanga peke yetu tutanufaika zaidi ya wakazi wapatao 180,000 mpaka 200,000 kwa hapa, hasa kwa upande huu wa tambarare kuanzia kata ya Kileo, lakini pia ukija hapa tarafa hii yote ya Mwanga, ukienda tarafa ya Lembeni, lakini pia na vijiji vyote vinavyounga tarafa ile ya Lembeni. Lakini pia mradi huu utakwenda kuwanufaisha wananchi na wakazi walio kwenye hasa kata ya Kirya ambako ndiko bwawa la Nyumba ya Mungu lilipo, na tayari mamlaka ya maji SAMWASA wameshatekeleza, wameshawasambazia maji, wameshawekea points za vilula vya kuchotea maji, lakini pia na cattle trough, kwa sababu tunajua kata ile pia ni kata ya wafugaji, ili wafugaji pia wajisikie pia ni sehemu ya mradi huu na wamekumbukwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunawapongeza sana mamlaka ya maji kupitia mkurugenzi mtendaji wa taasisi yetu Engineer Rashid kwa kuwajengea wafugaji wetu mahali salama ambapo mifugo yetu itapata maji ya uhakika. Na hili kwa kweli nitoe rai kwa wafugaji wote wilaya ya Mwanga kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya mradi huu, lakini pia na hiyo kurahisisha upatikanaji wa maji. Tunafahamu wakati mwingine ilikuwa ni changamoto kubwa kwa mifugo, inabidi ishuke chini bondeni kule kwenye bwawa kwa ajili ya kunywa maji. Sasa tumewekea eneo maalum kwa ajili ya kunywesha mifugo. Nitoe rai kwa wananchi wenzangu wa Mwanga, tuendelee kuwa na subira. Mkandarasi wa usambazaji yuko site. Nadhani hata nyinyi mmepita mmeona maeneo mbalimbali ambapo barabara zimekatwa kwa ajili ya kufikisha maji kwa wananchi. Nitoe rai, tunatamani maji haya kila mwanamwanga ayatumie kwenye makazi yake. Na tumeshatoa maelekezo tayari wale wote ambao wameshapitiwa na bomba kubwa kuja kuchukua fomu na kwa ajili ya kujaza ili waweze kuunganishiwa maji kwenye majumba yao. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana. Kwa kweli sisi sio tu uzinduzi, sisi ni sherehe.
Sio tu uzinduzi, si ni sherehe. Maana yake tulikuwa na kitongoji hapa kinaitwa kitongoji cha Lwami kwenye kata hii ya Mwanga. Kilikuwa hakijawahi kupata maji kwa miaka 40. Wiki iliyopita wamepata maji safi na salama ya bomba. Kwa hiyo unaweza ukaelewa na ukaona, unaweza kushindwa kuelewa kwamba kwa nini watu wa Mwanga wanao furaha kubwa sana na huu mradi. Ni kwa sababu kwa kweli umekwenda kutua, sio tu kumtoa mwanamke ndoo kichwani, lakini umekwenda kuleta mwarobaini na furaha kubwa kwa wanamwanga, kwa sababu walikuwa hawajawahi kutumia maji ya bomba kwa zaidi ya miaka 40 toka tupate wilaya yetu hii mwaka 79. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani sisi tunaona ujio wa Mheshimiwa Rais sio tu kuja kuzindua mradi, lakini tunaona ni kwamba sisi anakuwa.
Naitwa Mhandisi Rashid Shabani, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Same Mwanga. Nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha waandishi wa habari, lakini nashukuru kwa kupata fursa hii kuwahabarisha wananchi kuhusiana na huduma ya maji katika miji yetu ya Mwanga na Same. Kiujumla, historia ya mradi huu ni ndefu kidogo, lakini imetokana na changamoto ya upatikanaji wa maji katika maeneo yetu ya ukanda wa tambarare, kwa maana maeneo ya mji wa Mwanga, mji wa Same pamoja na mji wa Korogwe vijijini. Mji wa Mwanga pamoja na mji wa Same mahitaji yake ya maji sasa hivi ni wastani wa lita milioni 6 kwa siku. Lakini maeneo haya kabla ya mradi wa Mwanga Same Korogwe upatikanaji wa maji ulikuwa ni wastani wa lita milioni 3,776,000 kwa siku. Hivyo kulikuwa kuna mgao wa maji mkubwa sana, na huu mgao ulikuwa unaendelea siku hadi siku kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Vyanzo vya maji vile vilikuwa vina uwezo wake wa kuzalisha maji ulikuwa unapungua siku hadi siku. Hivyo serikali ikaona kuna haja ya kuwekeza kujenga mradi wa maji ambao utaweza kuzalisha maji ukatosheleza mahitaji ya maji maeneo haya. Tunachoshukuru, huu mradi ulianza siku nyingi, lakini serikali ya awamu ya sita tunashukuru sana kwa sababu imewezesha kukamilika kwa huu mradi. Mradi huu umekamilika rasmi Julai mwaka 2024. Kuna miundo mbinu mingi tunashukuru imeshakamilika na sasa hivi huduma inapatikana. Mradi huu, kupitia huu mradi umejengwa chanzo ambacho tuna pale katika bwawa la Nyumba ya Mungu. Tumetengeneza chanzo kidakio ambacho kinaweza kuchukua maji kutoka bwawani na yakasambazwa kwenda kwenye mtambo wa kusafisha na kutibu maji yenye uwezo wa lita milioni 103 kwa siku. Maji kutoka kwenye kidakio yanapelekwa kwenye mtambo wa kusafisha na kutibu maji au chujio kwa ufupi, ambao chujio ile kwa awamu ya kwanza limekamilika na linaweza kusafisha maji kwa siku lita milioni 51,650,000. Lakini kumejengwa matanki eneo la Kiverenge lenye ujazo wa lita milioni 7,500,000. Kumejengwa tanki eneo la Mwanga eneo linaloitwa Vudoi lenye ujazo wa lita milioni 6. Kumejengwa tanki Same inaitwa Same Main lenye ujazo wa lita milioni 9. Kumejengwa matanki mengine mawili kule Same yenye ujazo wa lita milioni 3 kila moja. Pamoja navyo kumejengwa miundombinu sasa, kwa maana mtandao wa mabomba yenye ukubwa tofauti tofauti kuanzia milimita 90 mpaka milimita 1000, kwa maana mita 1. Yaani kuna bomba lina uwezo ambao mtu unaweza kupenya mle ndani. Haya yote kwa mtandao wote kwa ujumla una urefu wa kilomita 281. Hayo ni miundombinu ambayo imekamilika tangu Julai na tayari maji yakawa yanatoka kila kona. Jukumu letu sisi kama mamlaka sasa hivi ni kuendeleza mtandao wa mabomba kuwafikia wakazi. Hivi ninavyozungumza, wakazi kuanzia kule Nyumba ya Mungu, kuna kata Akili ya sehemu moja staff tayari washaanza kupata huduma ya maji, eneo la Njia Panda wanapata huduma ya maji, Kisangara wanapata huduma ya maji, Lembeni wanapata huduma ya maji, Kiverenge, Mgagao, Njoro, Ishinde, Mahuu, kote wanapata huduma ya maji. Kwa maana kata zote tatu za pale mjini Same wanapata huduma ya maji, kata ya mjini Mwanga, lakini na hizo kata kama nilivyosema, kata ya Lembeni, kata ya Mgagao, kata ya Lang'ata na wenyewe tayari wameshaanza kupata huduma ya maji. Kwa ujumla wake miji yote hii miwili zaidi ya watu 300,000 wanapata huduma ya maji vizuri. Na maombi ya maji ni mengi, lakini tayari sisi bahati nzuri vifaa tunavyo. Tumepata mabomba hiyo mwezi wa pili, tumepata na mita mwezi huu wa pili tayari kwa ajili ya kuunganishia wananchi huduma hii ya maji majumbani mwao. Kwa hivyo mimi wito wangu kwa wananchi waendelee kujitokeza. Sisi tuna uwezo, tumeongeza watu kutoka mikoa mbalimbali ya jirani kwa ajili ya kuongeza nguvu, kwa ajili ya kuwapimia watu ili wapate control number, lakini kwa ajili ya wale wote ambao wameshalipia waweze kuunganishiwa maji majumbani mwao. Tunajua kuna watu lakini pia kuna mifugo. Kettle trough tumejenga maeneo mbalimbali ambayo yanakaribia wafugaji, hizo zote katika kuwezesha kwamba hii jamii wananufaika. Na kikubwa tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo amewezesha hii jamii ikaweza kupata huduma ya maji adhimu. Tunajua Bila maji maendeleo hayawezi kupatikana, si tu kwa sisi binadamu, lakini hata uwekezaji. Kwa hivyo ni fursa kwa wawekezaji pia kwa kuweza kuwekeza maeneo haya ya Mwanga na Same, kwa sababu maji yanapatikana, kwa sababu maji ndio yanasaidia sio tu kama nilivyosema binadamu, lakini hata viumbe na hata viwanda viweze na hata kilimo pia, wote wanaweza kunufaika na maji. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, lakini sitoacha kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso pamoja na Katibu Mkuu Mwajuma Waziri pamoja na timu ya management ya wizara ambao walikuwa wamefanya kazi usiku na mchana kuwezesha huu mradi kukamilika. Leo hii tunajivunia hao viongozi wetu ambao wamewezesha mradi kukamilika kwa wakati na kutoa huduma hii ambayo serikali nakumbuka, kama nakumbuka, waliweka kwenye ilani ifikapo mwaka 2025 upatikanaji wa maji wafikie wakazi japo asilimia 95. Sisi kwetu Mwanga tayari umeshafika asilimia 95, lakini Same imeshafika zaidi ya asilimia 82, na hivi ninavyozungumza kuanzia mpaka mwishoni mwa mwezi wa tatu kupitia ile miradi inayoendelea tayari asilimia 95 ile ya lengo la ilani itakwenda kukamilika. Nashukuru sana.